Karibu sana mwanafamilia. Leo tumekuletea darasa muhimu na fupi kabisa, namna ya kuiandika barua yako ya maombi ya kazi ya ualimu iliyo bora kabisa na yenye kubeba hoja za msingi zitakazo kutofautisha wewe na waombaji wengine wa kazi ya ualimu. Kumbuka kuwa hivi sasa wahitimu wa taaluma ya ualimu ni wengi sana mtaani. Hivyo nafasi za kazi zinapotangazwa zinakuwa ni finyu. Hivyo basi wewe inakubidi uwe wa tofauti na kundi hilo kubwa ili uweze kujiweka katika nafasi kubwa ya kuweza kuitwa kwenye usaili ama kupatiwa nafasi ya ajira. Naam, vitu gani tuvizingatie? Kaa na sisi mpaka mwisho na amini hautojutia darasa hili muhimu. Naam, kama unavyojua barua yoyote inakuwa na anwani mbili. Upande wa juu kulia ni anwani ya mwandishi wa barua, yani wewe unayeomba nafasi ya kazi, na upande wa chini kushoto ni anwani ya kule ambako unataka barua yako ikasomwe, yani mwajiri wako unayemtarajia. Hivyo basi, barua lazima izingatie vitu fulani fulani. Siri moja ambayo watu wengi wanaipuuza ni alama za uandishi pale tu unapoanza kuandika anwani zako. Alama za uandishi ni muhimu sana, ndicho kigezo cha kwanza kinachowachagua watu wa kuitwa kwenye usaili au watu wa kupewa nafasi za kazi. Alama za uandishi zinamuonesha msomaji wa barua kwamba wewe unazingatia kile kitu unachokifanya, unatambua umuhimu, wapi uweke alama ya mkato, wapi uweke nukta. Alama za uandishi zina maana sana katika uandishi wako wa barua, japokuwa wengi wanapuuza. Sasa wewe haitakiwi upuuze. Hivyo basi, ukishaziandika anwani zako zote mbili kama unavyoziona hapa, mfano wa anwani yetu ya mwandishi ni Michael Mwita, sanduku la posta hilo hapo Mwanza, nukta. Baada ya hapo andika namba yako ya simu. Kama una email unaweza ukaiandika pia. Kwa nini? Kwa sababu hurahisisha mawasiliano pale utapohitajika kwenye usaili ama kupewa maelekezo yanayofuata baada ya maombi yako ya kazi. Baada ya tarehe pia unaandika nukta. Hivyo hivyo katika anwani ya mwandikiwa, yani kule unakotaka barua yako ikasomwe. Mfano wetu hapa ni Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, sanduku la posta 1923, koma, mji wa serikali Mtumba, mtaa wa TAMISEMI, 41185 Dodoma. Baada ya hapo lazima utambue uwepo wa yule anayeenda kuisoma barua yako. Hapa mfano wetu ni ndugu mheshimiwa, kwa sababu tunayemwandikia ni katibu mkuu. Kichwa cha barua yako kinakuwa kifupi na chenye kueleweka. Baada tu ya hii tunaita salutation, unaweka koma, then unaanza kuandika kichwa cha barua yako ambacho lazima kipigiwe mstari. Mfano ni ombi la kazi ya walimu katika shule za msingi Tanzania bara. Baada ya hapo anza kuitengeneza barua yako. Lengo kuu katika namna ya uweledi, muoneshe msomaji wa barua kwamba unafahamu kitu ambacho unakiomba. Mweleze umeona wapi tangazo la kazi. Ni kitu muhimu ambacho kinamvuta msomaji wa barua aendelee kukuzingatia. Mwambie, kufuatia tangazo lako la kazi lililotolewa mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2020 lenye kumbu namba UW mkwaju 020 mkwaju KK mkwaju 22 mkwaju 01 kupitia gazeti la Mwananchi. Kwa unyenyekevu, tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Ni mwanzo ulio bora kabisa wenye kubeba maana kubwa sana kwa yule anayesoma barua yako. Unamvuta kwamba unajua unachokiomba. Chini yake jielezee wewe kwa ufupi tu, sawa, vitu muhimu vya kuzingatia. Huenda ukaambatanisha wasifu wako, yani CV, ambako huko unaweza ukaandika vitu vingi kukuhusu wewe, lakini kwenye barua muoneshe vitu muhimu vya msingi, ili hata asipopata nafasi ya kupitia hiyo CV yako, lakini awe ameisoma kwa uharaka na kuelewa, kwa sababu waombaji wa kazi ni wengi. Mwambie, mimi Michael Mwita, jinsia ya kiume, Mtanzania mwenye umri wa miaka 25. Nilihitimu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkazi mkoani Manyara mnamo mwaka 2013. Baadaye nilijiunga na chuo cha walimu kilichopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro na kutunukiwa stashahada ya ualimu mnamo mwaka 2016. Kwa ufupi kabisa, hii ndio wewe ulivyo katika mazingira ya kitaaluma na ulipopata elimu. Chini yake Mweleze sasa kwa kifupi kwa nini wewe unahitaji uchaguliwe katika kundi kubwa la wanataaluma wenzako wa kazi ya ualimu. Mwambie, kwa kuwa nina sifa zote kama zilivyoainishwa katika tangazo, ninaomba kupatiwa kazi ya ualimu kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizoandaliwa na mamlaka husika. Itambue mamlaka. Baada ya hapo, endelea kumvutia msomaji. Ebu jipe sifa sasa binafsi kwa kifupi, namna gani utayatekeleza hayo majukumu yako na wewe una sifa gani katika hilo eneo au katika taaluma yako. Mweleze. Paragrafu inayofuata. Ninaahidi kuitumia taaluma yangu ipasavyo pamoja na uzoefu nilionao katika utekelezaji wa majukumu yangu yote ya ualimu kwa kuzingatia uweledi, nidhamu, kanuni na malengo ya Wizara ya Elimu kwa ujumla. Mwambie kwamba unatambua na unayafahamu vizuri malengo ya Wizara ya Elimu kwa ujumla kwa sababu ndiyo yanayohusu taaluma yako. Endelea. Nimeambatanisha nakala za vyeti vyangu vyote vinavyotakikana ili kuthibitisha ombi langu. Baada ya hapo, hitimisha kwa ufupi. Mwambie nina tumaini kubwa nikiamini ombi langu litashughulikiwa na kukubaliwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Asante. Barua fupi yenye kueleweka na yenye hoja za msingi zenye kumvuta karibu msomaji. Lazima akuelewe. Chini kabisa mwisho wa barua yako andika wako katika kazi, kwa sababu wewe uhusiano wako na msomaji wa barua ni kazi, ni maombi ya kazi. Then saini hii barua yako kwa mkono baada ya kuiprinti. Hakikisha chini umeandika jina lako kama ulivyoandika hapa juu kwenye anwani yako ya mwandishi. Liandike, alafu chini yake sio lazima, lakini unaweza ukaandika hichi kama cheo chako wewe kwa wakati huo, kwamba wewe ni mwalimu mtuma maombi. Sawa eh? Ukishamaliza hii barua yako unaiprinti, then unaiskani kwa mkono. Usiandike sahihi kwa kutumia keyboard ya kompyuta. Isaini kwa mkono, alafu iskani tena. Barua yako inakuwa tayari kwa kuituma kwenda kusomwa na kusubiria matokeo. Amini nakwambia, uandishi huu wa barua ni bora kabisa. Kwa hiyo huu ndio mfano wetu wa barua bora. Unaweza usiandike maneno sahihi yaliyoandikwa hapa, lakini ukafuata taratibu na vigezo hivi kwamba andika mwanzo, muoneshe umeliona wapi tangazo, jielezee kwa ufupi, muelezee kwa nini wewe uchaguliwe katika kundi kubwa la watu, jipe sifa za ziada wewe mwenyewe, hitimisha kwa ufupi, maliza barua yako, itume. Amini nakwambia uko katika nafasi kubwa sana ya kuchaguliwa katika maombi ya kazi. Asante sana. Kama umefurahia na darasa hili limekusaidia, usiache kusubscribe hapo chini, share na wenzako, acha komenti yako kwa ajili ya kuboresha vipindi vyetu vingi vinavyofuata. Asante sana, karibu tena na tena.